وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Ndugu zangu katika imani, muda huu sitakuwa na mazungumzo marefu, lakini nitakuwa natoa tu salamu. Yeye nitaanza na hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, mathalu alqa'im fi hududillah walwaqi' fiha kamathali qaumin istahamu ala safinatin fasara ba'duhum a'laha wa ba'duhum asfalaha fakana alladhina fi asfaliha idha ishtaqaw min alma'i marru ala man fawqahum faqalu law anna kharaqna min nasibina kharqun wa lam nu'dhi man fawqana fa in tarakuhum wa ma aradu halaka wa halaku wa in akhadhu ala aydihim najaw wa najaw jami'an. Hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wassalam asema, mfano wa wale watu ambao wanasimamia katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, maana wanawaongoza watu katika njia ya sawa, watu wakitaka kupondoka kidogo wanawarejesha. Watu hao mfano wao na wale watu ambao wanatupa ile mipaka. Mifano ya hawa watu wawili ni mfano wa watu ambao kwamba wamepanda katika jahazi. Baada ya kuingia katika jahazi wakagawana, wengine wakawa katika sehemu ya juu, wengine wakawa sehemu ya chini. Ikawa wale watu ambao kwamba wako sehemu ya chini wakisikia maji wanabisha hodi kwa wale ndugu zao walio sehemu ya juu, wanabisha hodi, bwana tupatieni maji. Wale kwa sababu wako juu wanafanya kuchota yale maji, kisha wanawapatia hawa watu walioko chini. Wakasema hawa watu walioko chini, kwa nini sisi tusitoboe hapa chini? Kwa sababu sisi tupo karibu na maji, wenzetu wale wako mbali na maji, sisi tuko karibu na maji hapa chini. Kwa nini tusitoboe kidogo hapa, alafu tukawa tupata maji, tusiwaudhi ndugu zetu walioko juu? Mtume alayhi salatu wassalam asema, fa in tarakuhu wama aradu halaku wa halaku jami'an, ikiwa hawa watu wa juu watawaacha hawa ndugu zao wa chini wafanye wanayoyataka, kwamba watoboe jahazi kisha maji wawapatie pale pale chini. Mtume asema halaku wa halaku jami'an, wataangamia hawa walioko chini na walioko juu wataangamia wote. Lakini Mtume anasema wa in akhadhu ala aydihim najau wa najau jami'an, lakini ikiwa hawa watu walioko juu watawashika ndugu zao mkono wakawaambia, hapana, msifanye hivyo jamani, mkitoboa hapa chini maji yataingia ndani ya jahazi, tutazama sote. Mtume asema najau wa najau jami'an, wataokoka wote. Kwa hivyo hii ndio mfano wa watu ambao kwamba wanasimamia katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanasimamia kuongoza ndugu zao, wanasimamia kuongoza familia zao, wanasimamia kuongoza jamaa zao wa karibu, mashekhe, maduat wa ghayruhum min almuslihin. Na Mtume alayhi salatu wassalam akasema katika hadithi nyingine, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa, Uislamu umeanza ukiwa mgeni na utarudi pia ukiwa mgeni kama ulivyoanza. Fatuba lilghuraba, hongera wale watu ambao kwamba wataonekana ni wageni. Faqila mal ghuraba ya Rasulullah, Mtume akaulizwa ni kina nani hao wageni? Faqala alladhina yuslihuna ma afsada an-nas, wale ambao kwamba wanatengeneza ile sehemu ambayo kwamba yaharibiwa na watu. Hadithi hizi mbili ambazo nimezisoma zinalenga moja kwa moja kwa wale ndugu zetu ambao wanakaa wanafanya kazi ya kukumbusha watu na wale ambao kwamba wanafanya kazi ya kukumbushwa. Alhamdulillah, tumekaa Ramadhani nzima katika Masjid Abubakar, alhamdu wal minna, kwa ushirikiano na upendo na furaha, tukiwa kama wakumbushaji na nyinyi mkiwa kama ni wakumbushwaji. Alhamdulillah, sasa hii tumpata safari ambapo kwamba itatulazimu tena tutoke katika miji yetu, turudi tulipokuwa masomoni. Kaonelea si vema zaidi kama tutaondoka tu na kufifia, kisha watu wasijue hawa ndugu zetu wako wapi, wako wapi, itakuwa haipendezi kwa sababu tumekaa pamoja. Nikaonelea nitoe hizi nasaha, zinafanana na ile hadithi ya kwanza ambayo kwamba nimeisoma. Jambo la kwanza ambalo nitakutakeni kuwa nalo ndugu zangu katika imani, kwanza tusome, tujitahidi wallahi tupate ilmu, hata ukapata kwa siku tu na dakika zako 20 uongeze sehemu katika elimu yako, wallahi.
Tutakuwa tufaidika sana. Nadhani hili somo nilizungumza sana kipindi cha Ramadhani. Lakini jambo la pili ni umoja. Umoja. Ndugu zangu katika imani, sisi Waislamu tuko wengi sana leo, lakini kama tulivyozungumza katika darasa ya tafsiri hapo nyuma, maadui zetu walitafuta njia gani ya kuweza kutupiga sisi, wakaamua watugawane vipande vitamu vipande, wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa hivi. Ikafikia wakati sisi Waislamu wote duniani utakuta kila Muislamu, lakini adui yake wa karibu ni Muislamu mwenzie. Ikafikia wakati utakuta mji mmoja, lakini hawa Waislamu wenyewe ndani ya mji huu hawaelewani. Sasa ni vipi leo tutakuja kutengeneza jambo la Waislamu ikiwa sisi wenyewe Waislamu hatuelewi? Maana Muislamu wa mji wa Nzega kila mmoja ana lake, kila mmoja ana kipande chake. Hii ndiyo sababu ambayo ilikuwa ilipelekea baadhi ya vita ambazo wameshiriki Mtume alayhi salatu wassalam, watu kuangamia. Watu wametoka majumbani wakiwa kitu kimoja, lakini wamefika barabarani wakagawana, huyu akaenda huku, huyu akaenda huku, huyu akaenda huku, kila mmoja akaenda kwake. Ikawa ni sababu ya Waislamu kuangamia. Na hiyo ni plani za maadui kututenganisha Waislamu. Sasa isifikia wakati waswali katika msikiti mmoja, kisha kila mmoja ndani ya msikiti ana lake. Wewe ukimtizama yule amuona yule ni adui yako, ukimtizama yule amuona yule ni adui yako, ukimtizama yule amuona yule afai. Na kutokea baada ya kalima hii ujue kabisa ya kwamba yoyote utakayemuona mbele yako amekosea ama hayuko katika njia ya sawa, wewe una haki, yani wewe ni lazima umuongoze. Mimi leo nimekaa hapa, utaniona mathalan nimekosea, si busara leo kutoka ukamfuata mtu mwingine pahali ukaanza kumweleza makosa yangu, itakuwa hujanasihi. Pengine waenda kumwelekeza mtu ambaye kwamba ana uadui na mimi pia, ndio ongeza uadui wake, ama anapata sababu ya kuweza kuniangusha mimi. Lakini kama utaona mimi ndugu yako tumeswali msikiti mmoja, umeona pahali nimekosea, pahali fulani sikupatengeneza, ukanifuata ukanielekeza, wallahi nitakupenda na nitatengemaa. Wewe utafurahi kwa kuniona mimi nimetengemaa, na mimi nitafurahi kuona ndugu yangu ameninasihi, kisha tukawa tuko sawa. Sasa umoja tukiwa nao, ndugu zangu katika imani, tutafika mbali sana. Nadhani tulikuwa tuongeza na Sheikh Yunus siku za nyuma, katika mji wetu huu leo kuna watu wanatoka Kigoma, wanatoka wapi, barabara za mbali, wanapita hapa waenda Kahama kusoma. Kuna watu wanatoka Mwanza wanapita kwenda Singida kusoma. Mji wa Nzega toka tumekaa mpaka leo hatuna hata madarasa kusema kuna watoto watakuja kusoma madarasa. Kwani mashekhe hawapo hawajasoma? Mashekhe wapo. Aha, tuna uwezo wa kujenga madarasa matatu tu, yani madarasa matatu tu yakajengwa na msikiti mmoja, watu wakaja kusoma madarasa yetu dai pale, hatuna uwezo huo. Uwezo huo. Lakini kwa nini? Nguvu hamna, kila mmoja ana lake. Hapa hatuwezi kufanya hili kwa sababu hatuna nguvu. Tufanye vipi? Sasa tuzitoe tofauti zetu tulizonazo ndugu zangu, ili tuweze kutengeneza. Sisi tunakaa kwenye miji ya watu tunatamani kuona yale mambo ambayo kwamba yapo kwenye miji ile yanaingia katika miji yetu, lakini tukiingia katika miji yetu ndio kama wanavyosema Imam Shafi kwamba adhahabu fi amakinihi mul'u, al'udu fi amakinihi kanaw'un min al-khatab. Udi ukiwa katika nyumbani kwao kule nyumbani kwa kina udi, unajua ule mti wa chomwa toa harufu nzuri, ukiwa makwao inakuwa ni kama vile tu aina ya vijimiti vingine vile haina faida, ni kuni tu, kwa sababu ziko nyingi wala hazina faida, tuko sawa sawa. Lakini hii udi ikitolewa ikapelekwa pahali pengine inakuwa na thamani. Sasa hiyo thamani tukitengeneza hapa, wallahi tutafaidika. Alwahda ikhwani, umoja, umoja. Na dini yetu imekuja kusema vibaya sana watu kufarikiana. Kupitia hili tamko ambalo nimependa nilizungumze kwa njia ya upendo, kuambia ndugu zangu, ikiwa ni kalimatul wadaa, neno la kuagana.
Sisi tunatoka tuenda kuongeza mikanda. Kama alikuwa tuna mikanda miwili, sasa tunaongeza mikanda ya tatu na mpaka itimie sijui mikanda takana iwe mingapi. Dua zenu mtuombee watoto wenu kwamba tuko mapambanoni katika jihad, sababu kwenda sehemu za mbali na kuwahama ndugu zako, na sisi pia tunatamani kila siku kukaa tufurahi. Wengine wanaambia toka umekaa na mashavu pia yanaota, alhamdulillah. Kwa hiyo tutamani sisi tuendelee kubaki kukaa, lakini tutoka kwa ajili ya kwenda kuongeza ili tuje turudi kwetu. Basi nyinyi tutengenezeni mazingira ya kurudi, msitufanye nyinyi, msitufanye sisi tukaona kwetu kuchungu tukatamani kubaki huko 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 huko. Kwa watu ni kutamu kweli kweli, lakini na sisi tunataka kule kwa watu na sisi kuwe kwetu. Sasa nyinyi mkitutengenezea mazingira hapa kwetu hakuto kurudi, tutakuwa tuumiza. Tumepitia dharuba ya kukaa mbali na nyinyi. Sasa hebu tutengenezeni mazingira ya kuja kufaidika na nyinyi. Naomba kwa kipindi ambacho tumekaa, kama kuna mtu nimemuudhi ama kuna pahali tumeteleza, tusameheane, kwa sababu sisi ni wanadamu, hatuwezi kuwa tuko salama. Lakini alhamdulillah, mimi nashukuru ikramu ambayo nimeipata hapa, si kwa wakubwa si kwa wadogo, tumeishi kwa wema, tumeishi kwa amani, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa upande wangu mimi sina lolote, lakini kwa watu wengi pana mengi. Inawezekana kwa kuna pahali tunatereza, lakini pia tuna nafasi za kutengenezana. Mimi natamani sana kupata mtu ndugu yangu wa karibu akaja kunasihi na kunirekebisha kuliko kuja kusikia mimi labda nikasema na mtu mwingine pahali pengine, kwa haipendezi. Kwa hivyo ikiwa kuna pahali mkaona pana tuna mapungufu, alhamdulillah, sisi tupo muda wote tuko tayari. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Mimi nadhani nataraji leo kuondoka, kwa hivyo sanaltaqi fi alhafalat alqadim, tutakutana katika vikao vingine. Allah tabaraka wa taala tuthibitisha katika haki, Allah tupatie ilmu yenye manufaa, Allah atuongoze katika njia iliyokuwa ya sawa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.